Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 27, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya kwanza aya ya 13 hadi 15 na sura ya pili aya ya kwanza hadi ya pili. Na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 15 hadi 26. Karibu tusikilize Injili. Wengine wa makutano walisema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, hutoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya siku ya leo tuongozwe na ujumbe unaosema tusirudi katika udhaifu tuliokwisha uacha. Kama tunavyojua, watu wengi tulikuwa tukisumbuliwa na udhaifu wa mambo mbalimbali yaliyotupelekea kujenga tabia mbaya na chafu ambazo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Wengine walikuwa na tabia ya umbea, wengine walikuwa na tabia za udokozi na wizi, wengine walikuwa na tabia za kupenda kufanya zinaa, wengine walikuwa na tabia za kutotunza siri za familia zao au za jumuiya yao. Lakini wengine walikuwa na tabia ya ulevi. Wapendwa, tunapozungumzia ulevi, watu wengi hufikiri juu ya pombe, lakini ulevi upo wa aina nyingi. Kuna watu wana ulevi wa kubeti. Anafanya kazi kwa siku analipwa 10,000, anaenda kubeti 5,000 na hapati chochote. Kuna watu wana ulevi wa kuangalia TV. Anashinda kutwa nzima anaangalia season. Kuna watu wana ulevi wa kusikiliza muziki. Siku nzima anashinda ameweka earphone masikioni. Lakini kuna watu wana ulevi wa mtandaoni. Yupo lazi aache kula lakini aangalie kinachoendelea mtandaoni kutafuta habari za udaku. Lakini kuna watu wengine wameanguka kwenye ulevi wa kupenda kuangalia sehemu fulani za maumbile ya binadamu na kadhalika. Wapendwa, kwa neema ya Mungu kupitia maombezi ya watakatifu mbalimbali, sala mbalimbali, novena tofauti na wengine kupitia nguvu ya Yesu Ekaristi, tumetolewa katika vifungo hivyo. Kristo anatukumbusha katika Injili ya leo Tukishindwa kudumu katika kutenda yaliyo mema, tukarudi katika udhaifu wetu wa zamani, madhara yake ni makubwa mno kuliko yale ya mwanzo. Kama ulikuwa huwezi kutunza siri za familia yako au jumuiya yako, sasa utakuwa usambazi siri tu, unasambaza hadi vitu vilivyopo katika jumuiya yako. Kama ulikuwa na tabia za udokozi na wizi wa mambo madogo madogo, sasa utakuwa na jambazi wa kupindukia. Na kama ulikuwa mbea wa maneno, utakuwa unatumia hadi ushahidi wa picha. Na kama ulikuwa mlevi wa kupenda kuangalia sehemu fulani za maumbile ya binadamu mara moja, sasa utakuwa unaangalia hadi mate yanakudondoka kwa tamaa. Lakini tujiulize wapendwa, ni kwa nini watu wengi hurudi katika udhaifu wao wa zamani? Nakumbuka kipindi fulani kabla sijaingia seminari, nilienda kijiji fulani kwa ajili ya shughuli za kilimo. Nilipokelewa na mwenyeji wangu kwa kuwa yeye ndo alikuwa analifahamu vizuri lile eneo, yeye ndo alinisaidia shughuli za kilimo. Bahati nzuri yeye haikuwa ni dhehebu lingine, ni mchungaji. Na baada ya kuzoeana akanipa historia ya maisha yake kwamba zamani alikuwa ni rasi, na alinionyesha baadhi ya picha zake wakati bado ni rasi. Sasa hivi ni mchungaji. Baada ya kumaliza kilimo, kwa kuwa nilikuwa na ndugu na namba za watoto wake, tulikuwa tunawasiliana. Mwaka jana nimewasiliana na mtoto wake, ananiambia baba yangu wamemloga, akili zimeruka, ameoa mwanamke wa Kiislamu na sasa hivi hakai tena hapa nyumbani. Nikajiuliza, kama mtu akili zimemruka atawezaje kuoa? Ni kwa nini ameshindwa kudumu katika ile hadhi ya uchungaji wake? Wapendwa taifa la Mungu, watu wengi tunarudi katika udhaifu wetu wa zamani ni kwa kuwa tu tunashindwa kumfukuza shetani katika maisha yetu. Daima shetani huogopa silaha tatu ambazo ukizitumia hizo hakika hawezi kukusogelea. Silaha ya kwanza ambayo unaweza kuitumia kumfukuza shetani ni jina la Yesu. Silaha ya pili ni damu ya Yesu, na silaha ya tatu ni msalaba mtakatifu. Basi wapendwa, niwaalike tuwe tunatumia silaha hizi katika kufukuza zile tamaa na udhaifu wetu. Tukiona tuko katika mazingira fulani ambayo yanataka yatusababishe kurudi katika udhaifu, liite jina la Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu na utakuwa salama. Hivyo basi wapendwa, tumuombe Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu atukinge na hatari zote za roho na za mwili, ili tudumu katika kutenda mema, tusirudi katika udhaifu wetu wa zamani. Na mwisho wa maisha yetu ya hapa duniani tuungane na watakatifu walioko huko juu mbinguni kumsifu Mungu na kumtukuza milele yote. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anton Samuel Mabanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye